Fuatana na wabunge wenzangu, naomba wajitambulishe.
CCM oye! Ukonga oye! Wanaume, mimi naitwa Isa
Chelewa. Asanteni. Muda unaenda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naitwa Isa Mangungu, mbunge wa jimbo la Mbagala. Tukuhakikishie kesho mapema tunatangaza ushindi kwa ndugu yetu Mwita Mwikwabe Waitara. Tumezungumza mengi, tumeratibu matatizo yao, tunasubiri Waitara ingie bungeni ili tushirikiane kutatua matatizo yaliyokuwepo katika jimbo la Ukonga. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Wanaume,
Tumefuatana na mama yetu, kamanda wetu Mheshimiwa Mary Chatanda.
CCM oye! Waitara oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naitwa Mary Chatanda, ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini, mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi kule Tanga tulipitisha bila kupingwa jimbo la Korogwe vijijini. Ndugu zangu wana Ukonga, tumefanya kazi kubwa na nyinyi mmefanya kazi kubwa. Sasa tunatakiwa kesho asubuhi saa 12 kila mmoja na kichinjio chake, 12:30 uko ndani ya kituo, unatembea kwa maringo kabisa, unasema Mwita Waitara, Mwita Waitara, hadi eneo la kupiga kura. Ukifika pale unaweka Waitara wa CCM oye! Asante sana.
CCM oye! Mimi naitwa Angelina Adam Malembeka, ni mbunge wa viti maalum nikitokea Kaskazini Unguja. Nilikuwa Ukonga nikafanya kazi, nikaenda Monduli, nimeingia leo asubuhi na nimekuja kuwapa ujumbe wa Monduli kwamba kule tushachinja Ukonga, twende sawa. Kesho kura kwa Waitara. CCM oye!
Ukonga moto! Waitara mmemuona? Kesho tunafanya nini? Kwa jina naitwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum, natokea mkoa wa Iringa. Waitara safi!
CCM oye! Waitara oye! Eh bwana, hivi mziki huu wa wapinzani wanauweza? Mziki huu upinzani wanauweza? Kama hawawezi piga kelele. Kesho mapema kula zote kwa Waitara. Naitwa Maulidi Mtulia, mbunge wa jimbo la Kinondoni.
CCM oye! Ukonga safi! Watakaompigia kura ndugu Waitara siku ya Jumapili wanyooshe mkono. Usiponyoosha mkono wewe sio wewe ni mchawi. Mimi kwa jina naitwa Hussein Mohamed Bashe, ni mbunge kutoka wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora. Ndugu mgeni rasmi, wabunge tuliohudhuria hapa katika kipindi cha kampeni, tunataka kuwaahidi wananchi wa Ukonga kero zinazokabili jimbo la Ukonga. Wana tatizo la umeme na serikali na mawaziri wameahidi kwamba wataingia katika mradi wa REA wa shilingi 27,000 kuunganishiwa umeme. Sisi sote tutaenda kumsaidia Waitara. Tunawaomba siku ya Jumapili kesho, mkienda kwenye vituo vya kupigia kura, ukichukua karatasi ya kupigia kura, angalia majina ya wagombea. Jina namba 1 acha. Jina namba 2, Jina namba 3, jina namba 4, jina namba 5, unachukua unaweka. Asanteni sana.
Ukonga oye! Gongo la Mboto oye! Odi odi Ukonga! Odi odi Kampala! Kwa jina naitwa Dr. Faustin Ndugulile, ni mbunge wa jimbo la Kigamboni, Dar es Salaam, na ndani ya serikali hii ya awamu ya tano na hudumu kama naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Naomba niwaambie wana Ukonga, serikali ya awamu ya tano imejikita katika kuboresha afya za wananchi wake. Bajeti ya dawa tumeongeza kutoka bilioni 130 mwaka 2015 hadi bilioni 270 katika bajeti ambayo tumepitisha juzi. Na katika jimbo hili la Ukonga pekee bajeti yenu ya dawa imeongezeka kutoka milioni 850 mwaka jana mpaka bilioni 1.9 mwaka huu. Ukonga oye! Tumedhamiria kuboresha sekta ya afya. Tunaendelea na ujenzi wa zahanati 4 katika eneo la Lubakaya, Luhanga, Bondole na Bangulo. Tunajenga kituo cha afya Mzinga na tunawaletea hospitali ya wilaya ya Kivule. Naomba mtuletee Waitara kesho ili aje simamie rasilimali hili kwa manufaa ya wananchi wa Ukonga. Ukonga oye! Nawashukuru sana.
CCM oye! Ukonga oye! Waitara oye! Tinga Tinga oye! Magufuli oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, niliyesimama mbele yako kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, naitwa Amudi Abu Jumaa, mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini. Nimesimama hapa kuja kumwombea ndugu yangu Waitara apigiwe kura kesho, japokuwa kwa taarifa ambazo nazo mpaka sasa Wanaukonga wamemaliza kazi na wanasema hapa tunawachelewesha, wanataka tumalize mambo haraka haraka kwa jipange kwa ajili ya kesho, si ndio eh? CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, mimi uchaguzi wanaofananisha sana na harusi. Waarabu wanasema rahatu harusi yauman wa shidatu harusi daiman. Raha ya harusi siku moja, shida ya harusi daima. Kwa hiyo sisi raha yetu ni kesho tu pale. Kwa hiyo msinyime raha ya siku moja, tunaomba sana kesho mfanye kila njia mkamalize ile kazi ambayo tulikubaliana. Naomba sana ndugu zangu, Waitara namfahamu, tumefanya naye kazi kipindi kifupi, ana uwezo mkubwa, alafu mjanja. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Rais wa Jamhuri ya Muungano mnamjua? Anaitwa nani? Kabila gani? Ndio maana mimi nawaambia Waitara mjanja, kwa sababu hata sisi kutaka kuoa unaangalia angalia hivi. Unaangalia mwanamke mzuri kidogo, unaangalia kama ana uwezo wa pesa kidogo, au sio? Kasoma vizuri kidogo. Sasa Waitara mjanja, Waitara kaoa Msukuma pale, si ndio? Sasa nafikiri akipiga simu kwa Magufuli mambo yanabaki hapo. Waitara mjanja, mpeni kura Waitara.
CCM oye! Ilo
Makosa. CCM ndio chama imara, CCM ndio chama chenye serikali. Msifanye makosa. Kesho unahesabu namba 1 unaiacha, namba 2 unaiacha, namba 3 unaiacha, namba 4 unaiacha, namba 5 unachukua unaweka. Wow! Wangapi watampigia kura Waitara? CCM oye! Kwa jina naitwa Bupe Nelson Mwakang'ata, ni mbunge kutoka mkoa wa Rukwa. CCM oye!
Oye!
CCM oye! Ukonga safi! Mko tayari?
Mkoa wetu una wakazi wasiopungua milioni 6. Lakini tangu mwanzo wa kampeni mpaka leo na hata kesho, mkoa wetu utabaki na amani na utulivu kama kawaida yake. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi kwa kamati yangu ya ulinzi na usalama ya mkoa na jembe langu DC wa Ilala Sofia Mgema, tumejipanga kikamilifu kuhakikisha raia na wananchi wanafanya shughuli zao bila kubuguziwa. Na niwaombe tu ndugu zangu mlioko hapa na walioko majumbani, msisite kutimiza haki yenu ya msingi ya kupiga kura. Amkeni alfajiri na mapema, kachagueni viongozi katika kata tunazofanya marudio ya uchaguzi ikiwemo na Vingunguti, lakini kachagueni pia katika jimbo letu la Ukonga kumpata mbunge anayestahili kuongea na Makonda, anayeweza kuongea na Bashiru, anayeweza kuongea na Magufuli. Msiwe na hofu yoyote, na mnapomaliza kuchagua kwa vyama vyote, rudini majumbani. Kazi ya kulinda kura ni ya mawakala. Kazi ya kusimama vibarabarani na kuzuia watu si kazi yako. Kazi yako ni kupiga kura na kurejea nyumbani. Atakayefanya vurugu, atakayesimama kwenye kituo kwa kigezo cha kulinda kura, naitwa Paul Christian Makonda, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Utanifahamu vizuri. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimalizie tu, nikitoka hapa kwenye mkutano wako nitapita pia kuulizia kwa wale ndugu zetu wasiseme sikuwaambia. Nako nitawaambia uchaguzi ni wa amani. Tunataka watu muendeleze amani. Na Dar es Salaam hatukatai wageni, lakini waje wageni kwa ajili ya kuendeleza amani ya mkoa wetu. Na watakia uchaguzi mwema. Na Waitara kidogo namfahamu, mimi ndio mwenyekiti wake wa RCC. Mungu akiwezesha tutakutana kwenye vikao vijavyo kwa ajili ya kupanga maendeleo yakiwemo na jimbo la Ukonga. Asanteni sana.
Mgeni rasmi, katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, wana CCM na jukwaa zima, wana Ilala, wana Ukonga, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa ameshasema. Naomba niongee kwa ajili ya usiku wa leo. Usiku wa leo ndio usiku mtakatifu. Usiku wa leo ndio tunamaliza kila kitu ili tuende kesho asubuhi. Kuna wale ambao mnaanza kuwazuia zuia watu vibarabarani, kuwateka, kuwatisha kina mama. Naomba niwaambie, mimi mwenyekiti wenu wa kamati ya ulinzi na usalama ya Ilala nitalala mbele na nyie. Kuna wale ambao wamejifunza kuondoa marembo wenzao walioweka Bendera, posters na kadhalika, muache, tunazunguka. Mama ongea na mwanao akae ndani. Baba ongea na mkeo, na mmeo ongea na mke wako atii sheria. Tukija tukikukuta tutakugonga sana, tutakugonga sana. Tunataka ulinzi na usalama. Tembeeni kifua mbele, malizeni shughuli zenu leo, kesho kapigeni kura. Ni ulinzi, usalama. Penye mama hapaharibiki, penye baba hapaharibiki. Asanteni sana.
Naitwa Idi Alfani Mkanza, ni kijana professional, mwalimu graduates na ni memba, ni mwanachama wa asasi ya vijana Tanzania TYVA, Tanzania Youth Vision Associations. Mimi kama kijana nampongeza muasisi wa Icon TV kwa juhudi na uthubutu waliofanya tangia kuanzishwa kwa Icon TV hadi kufikia Desemba, Icon TV inatimiza miaka yake miwili. Tunajua kuanzisha kitu waga kuna changamoto nyingi, lakini Icon TV imekuwa ni chombo, ni blogger ambayo ni sensitive katika issues za jamii, ambayo ina focus na kujikita katika kuibua issues ambazo zinagusa wa raia na watu wa kawaida wa Tanzania kwenye engo zote za uchumi, siasa, masuala ya kijamii. Kwa mimi kama kijana napongeza Icon TV na naitabiria makubwa. Icon TV imekuwa ni chombo ambacho kinajikita katika masuala ya kisiasa ambayo ni masuala nyeti katika taifa. Icon TV imekuwa ni chombo au ni blog ambayo inajikita katika masuala ya msingi ya uchumi, kuibua matatizo. Icon TV imekuwa ni chombo au ni blog ambayo inajikita katika masuala na inamulika masuala ya msingi ya kijamii ambayo yanagusa 80% ya Watanzania. Nampongeza kijana mwenzangu Dani Kaboma kwa uthubutu. Anashauri vijana wengine, bila kuthubutu huwezi kupiga hatua. Kitu chochote kile ili ufanikiwe lazima ujenge uthubutu. Happy birthday Icon TV.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday